Tuko na Tanzania One hapa, amebeba bango lake ambalo linasomeka Edward Lowassa, pumzika kwa amani, tutakukumbuka daima milele, mwanasiasa wetu mkongwe. Mungu akuweke mahala pema, we can never forget you. Ujumbe wako ni mzuri sana, natamani kujua kwa nini umepatwa na hamasa mpaka kuja na ujumbe maalum katika msiba huu.
Ya hamasa ni kubwa sana kutokana na uwepo wake tunautambua kwa nyadhifa mbalimbali. Kwanza mimi binafsi namtambua ni mtu ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa miaka mingi zaidi zaidi, ambapo bunge alikuja kuachana nao yeye mwenyewe baada ya kugombea urais kwa tiketi ya Chadema, lakini huko kote ni mbali, ila tunarudi katika mazingira ambayo aliyofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Asante, tunawashukuru, tunawashukuru sana wasanii marafiki wa familia kwa nyimbo yenu, kwa wimbo wenu wa maombolezo.
Tumeona mambo mengi ambayo ameyafanya. Tunatambua alikuwa waziri wa maji na tumeona miundombinu ambayo makamu wa rais ameongea hapa, amehutubia, katueleza mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya akiwa waziri wa maji.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mujibu wa ratiba yetu, tukio linalofuata sasa tunakwenda kutoa heshima za mwisho kwa marehemu.
Pia vile vile kaleta chachu ya maendeleo kwenye sekta ya elimu ambapo tukaweza kupata na shule za sekondari.
Utoaji wa heshima utakuwa katika utaratibu ufuatao.
Kwa kiasi kikubwa tumepata uzalishaji wa elimu nyingi sana kwa mtaani, ambapo elimu ni haki ya kila msingi wa mtu ambapo wanatakiwa ipate.
Atakiongoza Makamu wa Rais akifuatiwa pamoja na viongozi wengine, halafu watafuata wenza wa viongozi wastaafu.
Kwa hiyo tunatambua mchango wake kwa